Naam, tuelekee kule Kilifi mpenzi mtazamaji, ambapo kituo kikubwa cha kisasa cha majaribio ya haraka barani Afrika ukipenda RTD kimezinduliwa katika kituo cha Revital Healthcare huko Kikambala, Kilifi Kusini katika kaunti ya Kilifi. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro aliongoza hafla hiyo iliyohudhuriwa na balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman pamoja na waziri wa afya Susan Nakhumicha. Kwa msaada wa ufadhili wa pamoja kutoka USAID, Revital EPZ imeanza mpango wa kuanzisha zaidi ya RDT milioni 240 ili kuongoza katika kutengeneza bidhaa muhimu za uchunguzi kama vile VVU, malaria ukipenda malaria, pia hepatitis B ama ukipenda homa ya ini na vipimo vya kaswende miongoni mwa vingine. Kulingana na Gavana Mung'aro, mradi huo hautasaidia tu kukuza wafanyikazi wenye ujuzi, lakini pia utatumika kama kitovu muhimu cha uvumbuzi wa matibabu barani Afrika na Kenya.
As we celebrate this achievement, we recognize the significant role the U.S. government has played in Kilifi County's growth trajectory, especially on healthcare matters. This state-of-the-art diagnostic manufacturing facility will be the biggest in Africa. It will healthcare access across Africa. By producing 240 million rapid diagnostic test kits annually, we will significantly increase affordability and accessibility of critical tests for HIV, malaria, hepatitis B, C, syphilis, and range of other diseases.
What Revital did is by bringing cutting-edge technology and local expertise together under one roof, Revital is not just producing essential diagnostic tests, they're rewriting the script on what's possible when it comes to expanding access to quality healthcare in Africa. As I said, I have seen firsthand the incredible talent and ingenuity of the Kenyan people. And I know that with the right support and resources, there is no limits to what Kenyans and companies like Revital can achieve in Kenya. While already the largest manufacturer of medical equipment in Africa, let me say that again, Revital is already the largest manufacturer of medical equipment in Africa and export already to 30 countries around the world. This new facility will allow Revital to supply 240 million test kits each year once fully operational. And that's enough to comfortably secure the testing needs of Kenya, East Africa, and most of sub-Saharan Africa.